Ni kura yako. Tunawahimiza wamama tujitokeze kwa wengi, viti ziko pale, tujiwanie haya maviti na pia tujiandikishe kama wapigaji kura. Vijana, msibaki nyuma, msiachwe, mjitokeze kwa wengi, mchukue kura, ujiandikishe kama mpigaji kura. Wale watu ambao hawana vitambulisho, kama kitambulisho chako kilipotea, fika pale kituo cha kwa chief, jiandikishe pale. Fika pale ujiandikishe ili upate kitambulisho. Kama imepotea ni wiki 2 tu. Kama huwezi kufika kwa chief, tuko na Huduma Center pale Eastleigh, tuko na Huduma Center pale town. Hiyo yenye iko karibu na wewe, fika pale ujiandikishe ili upate kitambulisho chako kabla ya wiki 2 kuisha. Ujiandikishe kama mpigaji kura ili upate kutoa sauti yako, kwa maana kura yako ndio sauti yako, kura yako ndio kalamu yako. IEBC wamejitokeza kuja hapa karibu kukuambia ama kukuelekeza pale ambapo unastahili kupiga kura. Ukiwa wewe ni kijana wa miaka 18, kijana msichana ama kijana kijana, fika pale kwa DO kama una kitambulisho, tafuta stakabadhi. Kuna wazee wa vijiji, fika kwao waambie, wakusaidia wakuandikishe vitu ambavyo unastahili kuwa nayo, uende nao pale Kariakoo ujiandikishe ili upate kitambulisho. Baada ya kupata kitambulisho, tafuta kituo ambacho kiko karibu na wewe. Kama wewe ni wa Mabatini, nimekueleza pale yuko, ukapate kujiandikisha pigaji kura. Wakati wa kupiga kura ikifika, tupige kura, tuchague viongozi ambao tunataka, viongozi ambao wanaweza kutuhudumia kwa jinsi ambavyo tunavyotaka. Asanteni.